Power.
Power.
Bunge power.
Power.
Asanteni sana bunge la mwananchi Chokaa, bunge la mwananchi Mihango. Ni sasa hizi bunge imeenda, si bunge la mwananchi Chokaa tena, ni bunge la mwananchi Mihango Ward. Mimi nashukuru sana kwa wale wote wenye wamekuja. Na leo ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Tumechaguana kama vile ilikuwa tumeahidi. Tumechagua viongozi wetu wa IEBC na kuanzia leo going onwards wao.
Okay, kwa majina ni Olo Oso. Na tumekutana leo kama bunge la Chokaa tukachagua IEBC. Sasa tunafikiri watafanya kazi vizuri vile inafaa, ili ikifika wakati wa uchaguzi watupee viongozi wale wanafaa wenye watakuwa wamechaguliwa. Asante.
Bunge Mimi naitwa Sauke.
Power.
Nilikuwa naomba tu wenye wamechaguliwa, tafadhalini muwe focus na mfanye kazi venye inatakikana. Asanteni.
Bunge power.
Power.
Mimi kama Vicky Banji nilikuwa na support election tumefanya leo, na hao wetu uongozi wenye tumechagua, fanyeni kazi as a demokrasia. Hatutaki mfanye kazi ati wewe ni side ya huku, side ya huku. Wewe mtu akikuja ni one term support, two term support. Election ikifika siku yenye inafika, utupatie watu wenye tutajua tunafanya nayo kazi miaka enda miaka rudi. Hiyo ndio naweza sema, but tungoje siku ya uchaguzi tufanye election fair and probably. Asanteni sana.
Mimi naitwa PK kama kawaida. Nashukuru kuwa tumefanya uchaguzi mzuri, na uchaguzi yetu tunajua haitatufikisha mahali mbali ambaye tunatarajia tufike. Kwa wale maviongozi wetu ambaye tumewachagua, msiwe na uoga kwa sababu sio kuna wengine ambaye wanaweza kuja kuwa ati hawako kuwa leo tukichaguana. Na hii kitu tulitangazia kila mtu na imekuwa kwa wall na tumeongelelea kila wakati. So tutaenda vile tumeshaamua hivi venye tumechagua na wenzetu. Tunaomba wale wenye hawajafika siku ya leo, mkifika tu join tu, tuendelee kwa kufanya kazi ya bunge yetu kwa utaratibu, bila kelele, bila wasiwasi. Naye pia viongozi wetu pia tumewashauri kuwa watafanya kazi kwa unyenyekevu, kwa haki na ukweli, bila kuenea pande ingine. Mimi sina mengi ya kusema, ila nitarudishia maviongozi wenu zetu shukrani kwa siku ya leo. Asanteni.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina ni Collins Otieno ama Kolo. Uchaguzi imeendelea poa, sijaona mabaya, but security iko imara. Tutatembea na viongozi, kila kitu itakuwa sawa. Asanteni.
Yes, nashukuru sana wanabunge kwa kujitokeza na kushughulika kwa hii uchaguzi. So leo hii tumeweza kuchaguana na tumepata viongozi wale wa IEBC wenye watatuongoza katika hiyo kikao mpaka tupate viongozi wapya watakaoongoza bunge yetu. So tumeonelea kwamba pia tuangalie pande ya security ambapo tumechagua Sergeant at Arms siku ya leo. Hao watakuwa wanasaidiana na watu wa IEBC ili wao pia wafanye kazi yao wakiwa na security na wasikuwe na wasiwasi wowote. So kwa Sergeant at Arms tumeweza kuchagua Bwana Kolo. Kolo, nadhani utainua tu mkono watu wakuone, ama ukuje mbele wanabunge wakuone. So kuanzia leo ule anashughulika na security kwa bunge yetu la mwananchi Chokaa wako wawili, lakini mmoja ametoka kidogo. So Kolo na Juli watakuwa wanashikilia pande ya security, ambapo hapo tumejua ya kwamba security iko imara na hakuna dhuluma tena kuanzia siku ya leo. Kwa sababu asante Kolo, na ningekupatia tu kipaza sauti uweze kusema machache.
Bunge power. Bunge power. Kwa hii docket wana bunge amenipatia, nimeshukuru. Najua kwa uwezo wangu nitafanya kazi vile inafaa ifanywe. Sina mengi ya kusema. Asanteni.
Karibu sana.
Okay, pande ya IEBC wale watatuongoza katika uchaguzi tumeweza kuchagua watu watatu ambapo ni Sergeant Atam na chairman wa IEBC, then na yule mdogo wa chairman wa IEBC. So nitaanza na returning officer ambaye tumeangalia mpaka gender, tukaweza kusema ya kwamba returning officer akuwe mwanadada. Kwa hivyo nitamkaribisha Nancy Muiruri aweze kusalimia wanabunge. Karibu.
Wanabunge power, kwa fursa hii ambayo mmeweza kunipatia niweze kuwakilisha katika uchaguzi ambao utafanyika. Na nataka kuahidi kuwa itakuwa ya huru na hakuna mambo ambayo itakuwa ya kupita kando kando. Tutawapea what you deserve. Asanteni.
Karibu sana. Naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC tuko na Geoffrey Lagat. Karibu kiongozi.
Asante sana. Mi naitwa Geoffrey Langat, Vice IEBC Chairman, and we shall do our job according to the Constitution of Kenya. Asante.
Karibu. Alafu sasa tuko na ndovu ndani ya nyumba, chairman wa IEBC anaitwa Thomas Bwayora. Karibu salimia wanabunge.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Yangu ningependa kuwashukuru kwa kuniaminia. Nawahakikishia tutafanya uchaguzi ulio wa uhuru na haki, na ningependa kuwahimiza kila mmoja wetu tudumishe amani na mambo itakuwa sawa. Asante.
Asante sana. So vile tumekubaliana ya kwamba IEBC watakaa chini kivyao watuletee budget siku ya Tuesday tukiwa hapa bunge. So kufikia siku ya Tuesday tutakuwa tuna dissolve cheo zote zenye ziko hapa kwa bunge na tupatie wale waaniaji wapya nafasi ya kutuma mapendekezo yao na kuwania hizo viti. So on Tuesday tutakuwa tuna hand over kila kitu kwa IEBC. Kwa hivyo hapa pia tuko na coordinator ambaye amekuwa akisimama na hii bunge kwa kila jambo na kwa kuandaa kila kitu mpaka hii uchaguzi ya leo, ni yeye ndiye ameorganize members wakakutana hapa. Ukiangalia hata nyuma yetu tent imewekwa, kila kitu iko sawa, ni jukumu lake. So nataka asalimie wanabunge na waambie jambo ile ako nayo. Karibu.
Bunge power.
Power.
Bunge power. Pia mimi nashukuru kwa members ambao wameweza kufika, jinsi ambavyo tulivyotangaza kwamba siku ya leo tulikuwa na uchaguzi ya IEBC. Nimeona watu wamejitokeza, wamefika, tumeweza kuchagua viongozi ambao tulikuwa tunahitaji. Kwa hivyo asanteni sana. Mkumbuke kwamba hii uchaguzi itakuwa uchaguzi ya haki, kwa vile tumekuwa kwa muda tukisema kwamba tutafanya uchaguzi, tutafanya, tutafanya, until leo tumeweza kupata viongozi wetu wa IEBC. Kwa hivyo members, mahali popote mlipo, nilikuwa naomba mjitokeze kwa wingi siku ya mkuje mregister kama wapiga kura. Hatutakubali mtu yeyote mwenye namba hajakuwa registered member katika bunge la mwananchi Chokaa akuje apige kura kuchagua mtu mwenye ambaye anataka. Kwa hivyo mtokeze kwa wingi na mkuje bunge. Bunge iko na amani na Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana. So members, on Tuesday kila mtu, kila mwanabunge akuje na shilingi yake 100 ya registration, tufanye usajili, na hao wenye watajisajili hao ndio watapiga kura kwa wale viongozi wapya wenye tutakuwa tunawatafuta. Kwa hivyo asanteni sana, tupataneni siku ya Jumanne tukiregister upya.